Want to thank God for everything
Ningependa kumshukuru Mungu kwa kila kitu
and declaring that He is so faithful
na kutangaza kwamba yeye ni mwaminifu kwa kila hali
in every situation and in every circumstance.
na katika hali yoyote ile.
And I believe God by 12:45 will be finished
Na naamini ya kwamba saa 7 kasorobo tutakuwa tumemaliza ibada
the service, and the Lord is going to bless us.
na Mungu atatubariki.
We are going to hear the word of God from the book of Matthew, chapter 11, verse 28,
Tunaenda kulisikia neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
about finding rest.
Kupata utulivu.
Finding rest.
Kupata utulivu. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kupata kupumzika ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Finding rest
Kupata kupumzika katika Bwana.
in the Lord. Baba Charles, tusomee Matthew 11:28.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tusomee Jeremiah 6:16 also. Jeremiah 6:16.
Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Nanyi mtapata raha katika nafsi zenu.
And you find joy in your souls.
Finding rest in the Lord.
Kupata kupumzika katika Yesu.
We are living in a time whereby people are restless.
Tunaishi nyakati ambazo watu hawana pumziko.
People are moving from one place to another,
Watu wanatoka sehemu moja hadi nyingine.
moving from one church to another,
Wanahama makanisa, wanatoka kanisa moja hadi nyingine bila kujua ya kwamba Mungu ni yule yule.
without knowing God is the same, thinking changing the location will change their character.
Wakifikiria kubadilisha mazingira watabadilisha tabia zao, lakini sivyo.
But that is not the way to go. The only thing is
Kitu kimoja ni hiki, kupata kupumzika katika Bwana.
to find rest in the Lord. Because when I have rest in my life,
Kwa sababu nikiwa na pumziko katika maisha yangu, nikiwa na pumziko katika nafsi yangu, mahali popote napoenda, yaani mbingu itakuwa inaniongoza, inanisaidia.
when I have rest in my soul, wherever I go, heaven will back me up. Wherever I go, I will experience the favor of God.
Mahali popote napoenda nitakuwa na kibali cha Mungu.
Wherever I go, I will see the victory of God.
Mahali popote nitakapoenda nitaona ushindi wa Mungu.
I will enjoy the blessings of God.
Nitakuwa na hizo baraka za Mungu.
Finding rest in the Lord, not finding rest in the people,
Kupata pumziko katika Mungu, sio kupata pumziko katika watu,
not finding rest in what I have,
si kupata pumziko kwa kile nilicho nacho,
not finding rest because of what people are saying,
si kupata pumziko kwa kile watu wanachokiongea, lakini kupata pumziko kwa Mungu.
but finding rest in the Lord. Jesus telling us, is inviting us.
Yesu anatuambia
He's saying, come unto me.
njooni kwangu.
The book of Matthew 11:28.
Mathayo 11:28.
NIV says, come to me, all you who are weary and burdened, and I'll give you rest.
Njooni kwangu mliolemewa na mizigo, na nitawapa pumziko.
Take my yoke upon you, learn from me,
Chukua mzigo wangu, soma kutoka kwangu, mimi ni mnyenyekevu katika roho, na mtapata pumziko, kwa sababu mzigo wangu ni laini.
for I am gentle, humble in heart, and you will find rest for you. For my yoke is easy. We are living a time whereby there's a lot of distractions.
Tunaishi nyakati ambazo vitu ni vingi vinatusumbua.
People are in the church, but they are not in the Lord.
Watu wapo kanisani lakini hawapo katika Bwana.
They love the church building,
Wanapenda jengo la kanisa lakini hawampendi Mungu wa kanisa.
but they don't love the Lord of the church. And by that, you cannot have the rest of God in your life.
Na kwa hiyo huwezi kupata pumziko la Mungu katika maisha yako.
You cannot have peace by loving only the building.
Huwezi kupata amani kwa kupenda mjengo tu, lakini utapata amani kwa kupenda Mungu wa kanisa.
But you get peace by loving the Lord of the church. And because of that, people are so attacked.
Na kwa hiyo watu wanapata kushambuliwa,
People are so down.
watu wapo chini, watu wamechanganyikiwa, watu wana shauku
Confusions, anxieties, because there is no peace in their hearts.
kwa sababu hawana imani katika moyo wao.
But God today, God is speaking to us.
Lakini siku ya leo Mungu ananena na sisi, haijalishi mzigo ulionao, tunaweza kupata pumziko.
No matter the burden, we can get rest. No matter the situation, you can get rest.
Haijalishi hali, tunaweza kupata pumziko.
No matter what's going on in your life,
Haijalishi kinachoendelea katika maisha yako, utapata pumziko.
you can get rest. No matter what's going on in your family, you can get rest.
Haijalishi kinachoendelea katika familia yako, utapata pumziko.
No matter what's going on in your finances, you can get rest.
Haijalishi kinachoendelea katika hela zako, utapata pumziko.
There's rest in the Lord.
Kuna pumziko katika Bwana.
And that is why He's giving us an invitation.
Na ndio maana anatualika, anatuambia njooni kwangu, njooni kwangu na mtapata pumziko.
He's telling us, come unto me, come unto me, and you will get rest. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Come unto me, and you get rest.
Njooni kwangu na mtapata pumziko.
Bible is full of characters and people
Biblia ina watu wengi
who receive their rest.
ambao walipata pumziko.
One of them is a woman who had an issue of the blood.
Mmoja wao alikuwa ni yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu.
She spent everything she had.
Alitumia kila kitu alichokuwa nacho.
She sold everything she had.
Aliuza kila kitu alichokuwa nacho.
Until one day, she made a choice.
Mpaka siku moja akafanya uamuzi.
And she said, I'm going to touch the garment of Christ.
Akasema, nitaenda kushika pindo la Yesu Kristo.
I'm going to where Christ is.
Ninaenda Yesu alipo.
I'm coming where the Christ is.
Ninaenda mahali Yesu alipo.
And by that, she received the healing.
Na kwa hiyo akapokea uponyaji.
Finding rest in the Lord is what we need these last days.
Kupata pumziko kwa Bwana ni kitu tunahitaji siku hizi za mwisho.
No matter the burden,
Haijalishi mizigo,
no matter how weary you are, you can get rest.
haijalishi ulipo, unaweza ukapata pumziko.
No matter what is overwhelming you,
Yaani haijalishi kinachokusibu, kinachokulemea,
no matter what is causing pain in your heart,
haijalishi kinacholeta uchungu katika moyo wako, haijalishi kinachoendelea,
no matter what is happening, no matter what is not happening,
haijalishi ambacho hakifanyiki, unaweza ukapata pumziko.
you can get rest. And Jesus is giving us invitation.
Na Yesu anatupa mwaliko, anatuambia njooni kwangu.
He's telling unto us, come unto me. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako, njooni kwangu mlio na mzigo mzito.
Tell your neighbor, come unto me.
Mzigo ni kitu ambacho kinakufanya uwe chini.
The burden is something that makes you stay down.
Mzigo ni kitu ambacho kinakukatisha tamaa ya kuomba Mungu.
The burden is something that makes you to lose faith in God.
Mzigo ni chochote kinachokufanya usifurahie ushirika wa wapendwa wa Mungu.
It is anything that makes you not to enjoy the fellowship with your breath.
Ushirika ni chochote kinachokufanya imani yako iende chini. Mzigo.
The burden is something that makes your faith go down.
Mzigo ni kitu ambacho kinakufanya usipende ushirika na Mungu.
Something that makes you not to love the fellowship with God.
Lakini mchana huu leo Yesu anatupa mwaliko ati jambo langu ni kwenda tu.
But this afternoon, Jesus is inviting us. We just need to go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Come unto me.
Njooni kwangu.
My responsibility is just to go.
Yaani jukumu langu ni kuenda.
Just to go.
Kuenda tu.
With all my burden, with all my problem, with all my challenge.
Kuenda na mizigo yangu yote. Kuenda na shida zangu zote. Kuenda na changamoto zangu zote.
And when I reach where Christ is,
Na nikishafika mahali Yesu alipo, kuna kupumzika kwa nafsi yangu.
there is a rest for my soul. There is a victory for my soul.
Kuna ushindi kwa nafsi yangu.
He will make a way where seems to be no way.
Anatengeza njia pasipokuwa na njia.
He will give me victory where I was supposed to be defeated.
Atakupa ushindi mahali ulikuwa ushindwe.
Weapon formed against my life
Yaani mitego ambayo imetengenezwa kinyume na maisha yangu haiwezi kufaulu.
will not prosper, will not prevail.
Haiwezi kufaulu.
The reason is, I'm where Christ is.
Sababu ni kwamba nipo Yesu alipo.
Come unto me, those who are heavy burdened, who are being overwhelmed
Njooni kwangu waliolemewa, waliozidiwa na mizigo na changamoto na mahangaiko, kuna pumziko katika Yesu.
by struggles and worries there is a rest in Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Imagine leo hii
Tafakari this day,
ukipewa invitation na rais,
if you have been invited by the president,
naamini ya kwamba hiyo siku hautalala.
I just believe that day you not sleep.
Utajaribu kuandika zile vitu zote utamwambia,
You just make a list of everything that you need.
ile mizigo yote umekuwa ukibeba,
All the burdens that you've been carrying.
ama watu wote walikuwa wanakuonea,
All the people who have been persecuting you, And because you don't want to forget, you just note down.
na maana hutaki usahau, utaandika pale. Na utakapokuwa unafunguliwa lango la State House,
And the door will be open for status in your thoughts and in your mind.
kwa fikra zako na kwa mawazo yako, utakuwa unajua kwamba hiyo mizigo yote imeniondokea.
Yeah, you'll be like, the burdens will be over today.
Baba Charles, utakuwa unasema hizo shida zote nimezipiga kona saba kwa sababu nimepewa mwaliko na rais.
Yeah, because I've been invited by Christ.
Now Jesus is so powerful than any man.
Yesu ana nguvu zaidi kuliko binadamu yeyote yule.
Jesus is greater than any president.
Yesu anazidi hata marais wote.
And he's telling us, come unto me and you will find rest.
Na anatuambia kwamba njooni kwangu na mtapata pumziko, mtapata ushindi.
You will find victory. My work is to go.
Yaani kazi yangu ni kwenda.
My work is just to go where Christ is.
Kazi yangu ni kwenda Yesu alipo.
My work is just to believe in him.
Kazi yangu tu ni kumwamini.
And when I believe in him, he will make a way for my life.
Na nikisha muamini atatengeza njia katika maisha yangu.
He will give me rest.
Atanipa pumziko.
What was supposed to bring me down,
Kitu kilichoweza kuniweka chini hakiwezi kunidondosha tena.
it will not bring me down anymore. So what is giving you weary today?
Kwa hiyo ni nini kinakusibu leo?
What is your burden today?
Mzigo wako ni nini siku ya leo?
Because Jesus wants to give you rest.
Kwa sababu Yesu anataka kupa pumziko.
God wants to give you rest.
Yesu anataka kupa pumziko.
He wants to give you wisdom for rest.
Anataka kupa maarifa ya kupumzika.
He wants to give you knowledge how to rest.
Anataka kupa elimu jinsi ya kupumzika.
He wants to give you understanding to rest.
Anataka kupa kuelewa ni nini kupumzika.
So what is that thing that bring you down?
Kwa hiyo ni nini hicho kinachokuleta chini?
That makes your faith to be weak.
Kinachokufanya imani yako kudhoofika?
That is making you to think of giving up.
Kinachokufanya uweze kukata tamaa?
That is making you to give up in prayer.
Kinachokufanya ukate tamaa katika maombi?
That thing, just come to Christ.
Hicho kitu. Njooni katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu alikuwa anaongea kuhusu wapendwa kama mimi na wewe.
Jesus was talking to people like me and you.
Na akawa anasema kwamba nyinyi mlio na mizigo,
And he said, you that are heavy laden, he knows your burden.
anajua mzigo wako, anajua mzigo wangu.
He knows my burden as well.
Jukumu langu ni kwenda.
My responsibility just to go.
Jukumu langu ni kwenda mahali Kristo yupo.
My responsibility is going where Christ is.
Moyo wangu muamini kile anachokisema.
My heart believe everything that he says.
Moyo wangu amini kile ambacho amekitamka.
My heart believe everything that he has spoken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
There's rest for my soul.
Kuna kupumzika kwa nafsi yako.
It is well with your soul no matter what.
Kuna kupumzika katika nafsi yangu, haijalishi chochote kile.
It is well with your life no matter the situation.
Kila kitu kiko sawa, haijalishi ni nini unapitia.
It is well with your heart.
Kila kitu kipo sawa, ni salama.
It is well with your spirit.
Ni salama katika roho yako.
So long as you are going where Christ is.
Cha msingi umeenda katika Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Proverbs is saying, chapter 18 verse 10.
Mithali 18:10.
The name of the Lord is a strong tower.
Neno la Mungu ni mnara. Yeah, ni mnara.
Na wenye haki wanalikimbilia
Now those who run after it, they are saved.
wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. You cannot be saved because of 1, 2, 3.
Amen. Hauwezi kuokolewa kwa sababu ya 1, 2 na 3.
The only thing that will make you to be saved
Kitu kimoja kinachokufanya uokolewe ni ukikimbilia mahali Yesu alipo.
is only when you run where Christ is. Running where Christ is, there is a victory for your life.
Kukimbilia mahali Yesu alipo, kuna ushindi wa maisha yako.
There is peace for your life.
Kuna imani kwa maisha yako.
There is healing for your life.
Kuna kupona katika maisha yako.
There is blessings for your life.
Kuna baraka kwa maisha yako.
Where you will find ways where seems to be no way.
Utapata njia pasipokuwa na njia.
When you run where Christ is, Proverbs 18 verse 10.
Ukimkimbilia Yesu Kristo. Mithali 18:10.
So my brother, my sister,
Huyo ndugu yangu,
Proverbs 18:10.
sura ya 18 mstari wa 10.
The Bible says, the name of the Lord is a fortified tower.
Neno la Mungu ni kama mnara.
The righteous run to it
Wenye haki wanaikimbilia na wanakuwa salama.
and they are safe. They don't run from it.
Yaani hawalitoroki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Many people today, they have run away from Christ because of the lack of finance, because of lack of friends, because of lack of network.
Watu wengi siku hizi wanamtoroka Yesu Kristo kwa sababu wamekosa hela, kwa sababu wamekosa marafiki, kwa sababu wamekosa kuunganika.
But righteous people are supposed to run to, not run from.
Lakini wenye haki wanafaa kumkimbilia Yesu, si kumkimbia.
That's why Jesus is saying, come unto me.
Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu, msinikimbie, njooni kwangu.
Don't go from me. Come to me. Yes, you have burden, but come to me.
Ndiyo una mzigo, ndiyo njoo kwangu.
Yes, things are not okay, but come to me.
Ndio vitu havipo sawa, lakini njoo kwangu.
Yes, things are not well, but come to me.
Ndio vitu havipo salama, lakini njoo kwangu.
Yes, you are sick, but come to me.
Ndio wewe ni mgonjwa, lakini njoo kwangu.
Yes, you don't have a job, but come to me.
Hauna kazi, lakini njoo kwangu.
Because when you come to me, I will give you a job.
Kwa sababu ukija kwangu nitakupa kazi.
Because when you come to me, I will heal you.
Kwa sababu ukija kwangu nitakuponya.
Because when you come to me, I will give you peace.
Kwa sababu ukija kwangu nitakupa imani.
Because when you come to me and your spirit was down, I will lift you up.
Kwa sababu ukija kwangu na roho yako ilikuwa chini, nitainua.
Because when you come to me, I will give you victory.
Kwa sababu ukija kwangu nitakupa ushindi.
Jesus is saying, come to me.
Yesu anasema njooni kwangu, usinikimbie, lakini njoo kwangu.
Don't go from me, but come to me. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Many people today, they have run away from Christ because of 1, 2, 3.
Watu wengi siku hizi wamemkimbia Yesu kwa sababu moja ama mbili ama tatu.
But may this word transform your hearts.
Lakini naomba ili neno libadilishe moyo wako, ili neno libadilishe mawazo yako, na useme haijalishi, nitaenda kwa Yesu, nitakuwa na Yesu katika maisha yangu.
May this word renew your minds and say, no matter what, I will go to Christ. I will have Christ in my life. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Proverbs is saying, righteous runs to it.
Mithali anasema wenye haki wanamkimbilia, hawakimbia kwa sababu ya vita, hawakimbii kwa sababu ya hali ya familia, hawakimbii kwa sababu wameshapigwa kalamu kazini.
They don't run from it because of battle. They don't run from it because of the situation in the family. They don't run from it because they have been fired from the job. They run to it, not from it.
Wanalikimbilia, sio wanalikimbia.
Come unto me and will give you rest.
Njooni kwangu na nitawapa pumziko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
People never give you rest.
Watu hawezi kukupa pumziko.
When you run to people,
Ukikimbilia watu,
people never give you a rest.
watu hawezi kukupa pumziko.
Only Christ.
Ni Yesu pekee.
So whatever is overwhelming you,
Chochote kinachokulemaza, haijalishi ni mzigo aina gani
no matter the burden or the weight of your responsibility,
ama majukumu yako, wingi wa majukumu, haijalishi changamoto, Yesu Kristo anakualika, njooni kwangu.
no matter the struggles, Jesus is inviting us, come to me. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
No matter the worries,
Haijalishi mahangaiko,
there is a rest for your soul.
kuna pumziko ya nafsi.
Bwana Yesu asifiwe. There is a rest for my soul, and there is a rest for your soul.
Praise the Lord. Kuna pumziko ya nafsi, pumziko ya nafsi yako.
Jesus is extending invitation to us.
Yesu anatuma mialiko kwetu, anajua mihangaiko yetu.
He knows your worry. Imagine hata huyo umekaa na yeye hapo anaweza kosa kujua yale unayoyapitia. Lakini Yesu anajua. Na anasema kwamba njooni kwangu mlio na mizigo mizito, si nyepesi, na nyinyi mnaolemewa.
Come unto me.
Yesu anajua nini kimekulemea. Unaweza kosa kuambia mtu awaye yote, unaweza kosa kuambia jirani yako, unaweza kosa kuambia mume wako, unaweza kosa kuambia mke wako, lakini Yesu anajua kinachokulemea. Na anasema kwamba njooni kwangu mnaolemewa, nami nitawapa pumziko. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii pumziko hauwezi ukapewa na mwanadamu.
The rest you cannot find it from people.
Ndio maana wanasema kwamba unapoenda kutibiwa, jua kuna pumziko la uponyaji katika Kristo.
That's why we say when you want to be treated, just know there is rest in healing from Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jua kuna pumziko ndani ya Kristo, pumziko la uponyaji.
There is rest in Christ. The rest of healing.
Unapotafuta kazi, jua kuna pumziko kwa Mungu anayeunganisha watu
When you're looking for a job, just know there is rest in people who link people to guide you.
na wakuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hicho ambacho kimekulemea mchana huu wa leo?
Praise the Lord. What's worrying you this afternoon?
Yesu anasema njoo kwangu.
Jesus says, come unto me.
Moyo wako, mawazo yako, kila kitu ndani yako kimwendee Kristo Vile Sulemani anasema kwamba wenye haki wanalikimbilia jina
Your heart, your thoughts, everything in you To go unto Christ. Solomon says the righteous run unto it and they are safe.
na wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika Biblia wengi waliomkimbilia Kristo katika mahitaji yao walimuona Kristo.
In the Bible, one who ran unto Christ in their needs, they saw Jesus Christ.
Haman alipokuwa mgonjwa na ugonjwa wa ukoma,
When Naaman was sick of leprosy, the servant said,
msichana wa kazi alisema kwamba na laiti bwanangu angeenda kwa mfalme, angeenda Israeli,
I wish my Lord would have gone to Israel.
angejua kuna nabii katika Israeli.
He would have known there is a prophet in Israel.
Na Naaman alipoenda alipata uponyaji.
And when Naaman went, he got healed.
Chochote unachokipitia, there is a solution.
Anything that you're going through, kuna jawabu lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikubali adui ya kuonyesha kwamba hii shida haina mwisho.
Do not allow the enemy that to make you think the problem has no end.
Usikubali ibilisi ya kuonyesha kwamba hii mapito unayopitia hayana mwisho.
Do not allow the enemy to tell you the struggles has no end.
Usikubali mapigo unayoyapitia
Do not allow the hardships,
adui apumbaze mawazo yako,
the enemy to blind your thoughts and they show you hamna njia.
akuonyesha kwamba there is no way out. I want to tell you, where there is a way in,
Nakwambia palipo na njia, kuna njia ya kutoka.
there is a way out. Palipo chochote kinachokuja kinaweza toka.
Anything that comes, it can go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hali yoyote inayokujia maisha yako inaweza ondoka.
Any situation that comes into your life, it can move.
Ndiposa Yesu anasema kwamba njooni kwangu mlio na mizigo mizito, na sio mizigo mizito tu, bali pia mnalemewa,
That's why the Lord says, come unto me that are heavy laden. Not just heavy burden. Those who are struggling, I will give you rest.
nitawapa pumziko. Yeremia naye anasema kwamba msimame katika makutano.
Jeremiah says,
Bwana Yesu asifiwe.
stand at the junction.
Nitasoma kwa Kiswahili. Before tuende katika Yeremia, nataka tu niongee mambo kadhaa katika the book of Matthew chapter 11 verse 28. So the message of today is that God is giving us invitation.
Lengo la leo ni kwamba Yesu anatupa mwaliko.
No matter our burden, no matter our struggles, there is rest in Christ.
Haijalishi mizigo yetu, haijalishi changamoto zetu, kuna kupumzika katika Yesu.
Things can change by faith in Christ.
Vitu vinaweza kubadilika kwa imani katika Yesu Kristo.
Things can change when we believe in Him.
Vitu vinaweza kubadilika ukishamwamini yeye.
Another part two, the Bible is telling us, take my yoke.
Biblia inasema chukua nira yangu,
Not the yoke of people, but take my yoke.
sio mzigo wa watu, wa Yesu Kristo.
Because the yoke of Christ
Kwa sababu mzigo wa Yesu Kristo ni laini, ni mwepesi.
is easy. In other words, Jesus is telling us, have partner with me.
Kwa maneno mengine Yesu anatuambia, yani kuwa na ushirikiano na yeye.
Partner with me.
Shirikiana na Mungu.
Have fellowship with me.
Kuwa na uhusiano na yeye.
Interact with me.
Yaani tangamana na yeye.
Take my yoke.
Chukua mzigo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And the yoke of Christ is not heavy.
Na mzigo wa Yesu Kristo sio mzito.
Nira hufanya ukiwekwa nira, utaenda mahali ambapo mwenye nira ametaka uende.
Yeah.
Naye Yesu anasema kwamba chukua nira yangu, sio nira ya watu.
Take my yoke, not the yoke.
Maana nira yangu ni nyepesi.
His yoke is easy.
He's telling us to learn from him.
Tusome kutoka kwake.
Yes, things are not okay.
Ndio vitu vipo sawa, lakini Yesu anatuambia jifunze kutoka kwangu.
But Christ is telling us, learn from me. Don't learn from your neighbor.
Usisome kutoka kwa jirani yako.
Don't learn from your relatives.
Usisome kutoka kwa jamaa wako.
Don't learn from your age mates.
Ujifunze kutoka kwa mwanarika wako.
Don't learn from your tribes.
Usisome kutoka kwa kabila lako.
But learn from me.
Jifundishe kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
When you learn from people, you will fail.
Ukisoma kutoka kwa watu, kwa hiyo utafeli,
You will be defeated.
utashindwa.
Because people will teach you to hate their enemies.
Kwa sababu watu watakufundisha kuchukia maadui zao.
But Christ will teach you to love your enemies.
Lakini Yesu atakufundisha umpende jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
People will teach you, don't forgive all the time.
Watu watakufundisha usisamehe kila wakati.
But Christ will teach you, walk in forgiveness.
Lakini Yesu atakufundisha tembea katika kusamehe.
Don't learn from people.
Usisome kutoka watu.
A church that learns from people
Kanisa ambayo inajifundisha kutoka kwa watu ni kanisa ambayo imeshindwa.
is a defeated church. A believer who learns from people
Muamini anayesoma kutoka kwa watu ni mtu ameshindwa.
is a defeated person. Jesus is telling us, learn from me, adopt from me, have my perspective, have the way of living from me.
Yesu anatuambia jifundishe kutoka kwangu, sio kutoka kwa watu. Kuwa na mtazamo wangu, Kuwa na njia ya kuishi kutoka kwangu na uamini katika uzuri wangu.
and trust my goodness. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Learn from me.
Jifundishe kutoka kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. And why is he telling us to learn from him?
Praise the Lord. Na kwa nini anatuambia tusome kutoka kwake?
He is humble.
Yeye ni mnyenyekevu.
God, Jesus is not like people.
Yesu Kristo sio kama binadamu.
He's so humble.
Yeye ni mnyenyekevu kwa kweli.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
He has a good thought concerning your life.
Ana fikra nzuri kuhusu maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
What does this mean? The book of Matthew chapter 11 verse 28. We need the presence of God in our life.
Tunahitaji Yesu katika maisha yetu.
In every situation, in our struggle, in every challenge that you have, Jesus is teaching us to have his presence.
Katika kila hali, katika changamoto zetu, katika safari yote ile. Yesu anatufundisha kwamba tuwe na yeye.
That is why he's saying, come to me.
Ndio maana anasema njooni kwangu.
Come and experience my goodness.
Njoo kwangu mpate mazuri yangu.
Come and experience my love.
Njooni kwangu muweze kupata upendo wangu.
Come and experience my mercy.
Njoo mkahisi rehema yangu.
Come and experience what I'm able to do.
Njoo mkahisi kile ambacho ninaweza kukifanya.
Come unto me means finding the presence of God in your situation.
Yaani kuja kwangu inamaanisha kumpata Yesu katika hali yako.
Also, we are learning trusting in goodness of God.
Na tunasoma ya kwamba kutegemea katika mazuri ya Bwana Yesu Kristo.
Yes, things are not good,
Ndio vitu havipo vizuri,
but you can trust the goodness of God.
lakini tunaweza kuamini uzuri wa Mungu.
Yes, you are in that situation.
Ndio uko katika hiyo hali, ndio una hiyo changamoto, lakini unaweza kufurahia, unaweza ukapata, unaweza ukaamini katika uzuri wa Yesu.
Yes, you're in that challenge. But you can enjoy. You can find. You can trust in the goodness of God. Last we can find the freedom
Tunaweza kupata huru
when we come to Christ.
tukija katika Bwana.
This wonderful afternoon,
Mchana wa leo,
what is your worry?
shauku yako ni nini?
You can get freedom.
Unaweza ukapata huru.
What is your challenge?
Changamoto yako ni gani?
You can get freedom.
Unaweza ukapata huru.
Because when you are in captivity, you cannot have peace in your soul.
Kwa sababu ukiwa umefungwa huwezi ukapata imani katika moyo wako.
Jesus said, you will have peace in your soul and you find rest in your soul.
Yesu anasema utakuwa na amani katika nafsi yako na utapata pumziko katika roho yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jeremiah 16.
Yeremia 16.
Nitasoma kwa Kiswahili. Jeremiah anasema kwamba tusimame katika makutano na tuulize njia za kale. Jeremiah 16 6:16. Biblia inasema hivi: simama kwenye njia panda, utazame, ulizie mapito ya zamani. Labda kuwa katika njia panda ni kuwa katika hali ambapo huwezi ukaielewa vizuri. You are in junction, hujui ufuate njia gani, hujui uende upande gani. Biblia inasema kwamba uliza mapito ya zamani, ulizia wapi ilipo njia nzuri, ufuate hiyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Lakini nyinyi mlisema hatutapitia hiyo. In other translations,
Kwa tafsiri zingine
Jeremiah 6:16,
Yeremia 6:16.
6:16. This is what the Lord Almighty says. 16. This is what the Lord says. Stand at the crossroad and look. Ask for the ancient path. Ask where the good ways is and walk in it. And you'll find rest for your soul. But you have said, we will not walk in it. This wonderful afternoon, it doesn't matter your crossroad.
Mchana wala haijalishi njia panda ni gani katika maisha yako.
You can ask God and can give you the right path.
Unaweza ukamuuliza Mungu na atakuelekeza, atakupa njia nzuri.
Because ukifuata njia nzuri,
Kwa sababu when you follow the right path, you will go to your destiny.
utafika mahali ulikuwa unaenda. Na ukiendelea na njia ya kupotea,
And when you follow the wrong path,
hautaweza kufika mahali ambapo ulikuwa unaenda.
you will never reach your destination.
Biblia inasema kwamba msimame katika makutano na ulize njia iliyo nzuri.
The Bible says, stand in the junction and ask which Path is good.
Maana haijalishi kile unachokipitia, kuna njia nzuri kuhusu maisha yako, kuna njia nzuri kuhusu familia yako, kuna njia nzuri kuhusu kanisa hili, kuna njia nzuri kuhusu kitu chochote kile unachokihitaji.
It doesn't matter what you are going through. There is a right path for your life. There is a right path for your family. There is a right path for our church. There is a right path for everything that you need.
Niulize tu.
Just ask.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiposa Yesu anasema kwamba njooni.
That's why the Lord says, come.
Wakati mmoja Yesu alipokuwa hapa duniani, aliachwa na watu wengi, akaachwa na watu wengi,
There is a time when Jesus was Christ in this earth. He was abandoned by a lot of people.
na akageukia wanafunzi akawauliza, je, pia nyinyi mnataka kwenda?
And they turned to the disciples and asked them, you too, you want to leave?
Wakamuuliza, tutaenda wapi?
And they asked him, where should we go?
Na wewe ndio uko na neno la uzima.
And you are the one who has the bread of life, the word of life.
Mpendwa, nafsi yako
Brethren, your soul, it's not be tired of Christ.
isikachoke na Bwana, maana kuna uzima, hakuna chochote unachokihitaji katika maisha haya na katika uzima wa milele ako nao juu ya maisha yako.
Because there is life. And that's everything that we need in this life and in the life after. He has everything upon your life.
Come unto me and I'll give you rest.
Njooni kwangu na nitawapa pumziko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo hii watu wengi hawana pumziko.
These days people have no rest.
Walio katika familia
Those who are in family,
wanataka kutoka, na walio nje
they want to leave. Those who are not in family yet, they want a family.
nao wanataka familia. Hakuna rest katika dunia.
Hakuna pumziko katika
Rest inapatikana katika Bwana.
The rest comes from God.
Wale wameajiriwa wanataka kuacha kazi wafanye mambo mengine,
Those who are employed, they want to live, work and do other things.
na wale wanafanya kazi zingine wanataka kuajiriwa.
But those who are doing other work, jobs, they want to be employed.
Hakuna pumziko katika dunia.
There is no rest in this earth.
Pumziko halisi
The real rest is in Christ.
iko ndani ya Kristo. Ndiposa Biblia inasema kwamba kutosheleka
That's why the Bible says, being contented with godly, it's a very important thing.
na uungu ni jambo la muhimu sana. Ni kutosheleka tu katika Bwana.
Being contented in Christ.
Hiyo tu ndio jambo la muhimu sana.
That's the only important thing.
Taenda kuongea tu mambo kadhaa.
I want to speak about a couple of things.
Jesus was trying to teach us to live by faith
Yesu alikuwa anatufundisha kuishi kwa imani katika maisha yetu ya kila siku.
in our day life, to be coming to Christ where he is.
Tuende alipo Yesu.
Living by faith is coming to Christ with your burden, with your worries, with your struggles, with everything that is not happening in your life, and with everything that is happening in your life.
Kuishi kwa imani ni kwenda kwa Yesu na mizigo yako na changamoto zako na changamoto zako na kila kitu ambacho hakifanyiki katika maisha yako na kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha yako ni kuishi kwa imani.
It's a living by faith. That is why the Bible says in the book of Hebrew, now faith is the substance.
Ndio maana Waibrania inasema, kwa hiyo imani ni kitu
Bwana Yesu asifiwe. Bible doesn't say faith will be. It says now faith is.
na sasa imani ni.
So what is your burden today?
Kwa hiyo mzigo wako ni nini leo?
Have that faith that you are going to Christ, that is going to give you victory, that will make a way even where seems to be no way.
Kuwa na hiyo imani ya kwamba unaenda katika Bwana na atakupa ushindi, atatengeza njia pasipokuwa na njia.
That is what the Bible says, let the sick say I am healed.
Ndio maana Biblia inasema waliokuwa na ugonjwa waseme nimepona,
Let the weak say I am strong.
walio wanyonge waseme nina nguvu, walio maskini waseme sisi ni tajiri, kwa sababu hiyo ni imani.
Let the poor say I am rich. Because that is faith. Now faith is
Na sasa imani ni kuja katika Bwana na mizigo yako yote.
coming to Christ with your burden. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
With those things that are disturbing you,
Kuna vitu vyote vinavyokuhangaisha,
with things that is giving you worry,
vitu vyote vinavyokupa changamoto za kufikiria, vinavyoleta roho yako chini.
with things that is bringing your spirit down. Unamwambia Yesu, hivi ndivyo ninavyohisi, lakini nakuja kwako tu.
This is the way I'm feeling, Jesus Christ, but I'm coming to you.
Hiya mambo ndio nayoyapitia, lakini Yesu nakuja kwako tu.
These are the challenges that I'm going through. But Christ, I'm coming unto you.
Haya ndiyo mapito yangu, lakini Yesu nakuja kwako tu.
This is what I'm going through. But Jesus, I'm coming to you.
Wote waliomwendea Kristo hawakurudi wakiwa jinsi walivyo tena.
Those who went to Christ, they never came the way they were.
Wagonjwa waliomwendea Kristo walirudi wakiwa wamepona.
The sick went to Jesus. They came back healed.
Waliokuwa wamefungwa na wakamwendea Kristo walirudi wakiwa wamekombolewa.
Those who were captive and they went to Christ, and they came back saved.
Wale ambao walikuwa katika utumwa
Those who were in slavery and they went to Christ,
na wakamwendea Kristo walirudi wakiwa wamepona.
they came back healed.
So we need discernment in our life of today
Kwa hiyo tunafaa
more than ever before.
kutofautisha zaidi katika maisha haya zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hii hali ya Kristo anasema kwamba njooni kwangu,
And this Situation, God says, come unto me.
Kuna mambo kadhaa ambayo hapo inafaa tuyafanye in our daily life.
There are a lot of things we need to do in our daily life.
Is to start our day by prayer.
Kuanza siku yetu na maombi,
Is to meditate on the scripture.
kutafakari katika neno,
Is to trust upon God's sovereignty.
kuamini katika ukuu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Is to captivate gratitude.
Yaani kuwa na ile hali ya kusema asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
No matter what has happened, begin your day by giving thanks to God.
Haijalishi nini kimetokea. Ukianza siku yako na kumshukuru Mungu
And end the day by giving thanks to God.
na kumaliza siku kwa kumpa shukrani Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Come unto me, those who are, you who are worried,
Njooni kwangu wewe ambaye unahangaishwa,
you who are burdened in your life,
wewe ambaye uko na mzigo katika maisha yako, na nitakupa pumziko.
and I will give you rest. I need rest.
Ninahitaji kupumzika.
There is a place where you need rest.
Kuna sehemu ambayo unahitaji pumziko,
And that rest you not find in people.
na hilo pumziko utapata kwa watu, hilo pumziko utapata katika hela zako, pumziko hilo utapata katika mume wako, utapata katika mwanamke wako, utapata katika jamaa zako, utapata katika Yesu.
That rest you not find in your money. That rest you not find in your husband. You not find that rest in your wife. You not find that rest in your relatives. You will find rest in the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That rest you not find in doctors.
Hilo pumziko utapata katika watoto wako wa kike, utapata kwa Bwana.
You will find in the Lord. Come unto me, you who are heavy burdened and overwhelmed by situations in your life.
Njooni kwangu mliolemewa na mlioshindwa na hali za maisha.
It's the invitation that God is giving us.
Yaani ni mwaliko ama Mungu anatupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba Bwana aweze kukubariki
I pray that the Lord blesses you, akubariki,
ya kwamba ujue ya kwamba
so that you can know,
no matter the burden, there's rest for your soul.
haijalishi mzigo, kuna pumziko kwa nafsi yako.
No matter what's not happening,
Haijalishi nini kisichotokea, kuna pumziko.
there is rest. Don't find rest from other things.
Usipate pumziko kutoka kwa vitu,
Don't find rest from people or from yourself, because you not get rest.
usipate pumziko kutoka kwa watu ama kutoka kwa nafsi yako mwenyewe, kwa sababu hauwezi kuipata kama.
There is rest in God.
Kuna pumziko kwa Mungu.
Finding rest in God.
Pata pumziko kwa Mungu.
Finally, the book of Isaiah chapter 10 verse 27.
Hatimaye Isaya 10:27,
Isaiah 10:27. In the presence of the Lord, katika uwepo wa Bwana huondoa mizigo. Isaiah 10:27. When you come to Christ,
wakati unapokuja katika Yesu,
your burden will be removed. Bwana Yesu asifiwe.
mizigo yako itaondolewa. Praise the Lord.
When you come to Christ, your burden will be removed.
Ukija katika Yesu, mizigo yako itaondolewa.
Yes, we are born again. It's not about sin.
Ndio tumeokolewa, ndio tunaamini Mungu, lakini tunazo shida katika maisha yetu ya maombi, katika maisha yetu ya imani, katika maisha yetu ya kumwamini Mungu.
Yes, we believe in Christ, but we have burdens in our life of prayer, in our life of faith, in our life of trusting upon God. Isaiah 10:27.
Isaya 10:27,
God is giving us a promise to remove our burden.
Mungu anatupatia ahadi ya kutoa shida zetu.
And he's telling us there is a freedom from oppression.
Na tuambia kuna huru kutoka kwa kusumbuliwa.
Unajua kuna watu wameokoka lakini kuna vitu vinawasumbua.
The people are saved by a lot of struggle they are going through.
There is oppression in their life.
Kuna hiyo kusumbuliwa.
The enemy oppressed their life.
Adui anawafinya sana.
They can't forgive and they are born again.
Hawawezi kusamehe na wameokolewa.
They can't love and they are born again.
Hawawezi kupenda na wameokoka.
They can't speak the truth and they are born again.
Hawawezi kusema kweli na wameokoka.
Oppression.
Masumbufu.
But Jesus is saying, come unto me with those things that are disturbing you, and I'll give you rest.
Lakini Yesu anasema njooni kwangu, na hivyo vitu vyote vinavyokusumbua, na nitakupa pumziko.
Tusomee the book of Isaiah 10:27. Then tasema we are going to look for application points and then we shall call it a service. Isaiah 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mzigo mzito utafanya nini? Utaondoka.
The burden shall be taken away,
Na nira itafanya nini?
Itavunjika.
And the yoke will be broken.
Muulize mwenzako, mzigo wako ni gani?
Ask your neighbor, what's your burden?
Itakuwa maana Mungu hawezi akakuondolea mzigo kama hujui mzigo wako ni gani.
The Lord cannot take away your burden if you don't know what the burden is.
We need to identify our burden
Tunafaa kujua huo mzigo ni nini
and bring ourselves to Christ.
na tujipeleke kwa Yesu.
Jambo la pili, we need to trust God's power
The second, tuamini nguvu za Mungu
and the presence to remove our burden.
na uwepo wake kuondoa mizigo yetu.
Third, we need to live in the freedom that God has provided.
Tatu, tuishi katika uhuru ambao Yesu ametupatia.
Embracing the scripture.
Kukua katika hali ya kuchukua hilo neno.
Believing what Bible says.
Kuamini kila kitu ambacho Biblia inasema.
Not what I feel.
Sio kila ambacho ninahisi.
Not what I see.
Sio kila ambacho ninaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi leo wanatembea na kile ambacho wanafeel.
A lot of people walk by what they feel.
Akifeel kwamba hakuna mtu ananipenda, anatembea katika chuki.
If they feel like no one loves me, they walk in hatred.
But when you live by the scripture, you will say, no matter what I feel,
Lakini unapoishi kwa neno, unasema haijalishi nasikia nini, ninajua Mungu ananipenda.
I know God loves me. Watu wengine wanatembea kulingana na vile watu wanavyokuwaza.
A lot of people walk the way people think about them.
Watu wakikuwaza kinyume,
If people think negative about you, you get annoyed.
unajaa na hasira na ghadhabu. You don't need to live how people think about you.
Haifai kuishi jinsi watu wanakufikiria.
You need to live by what the scripture says.
Unafaa kuishi jinsi Biblia inasema.
You need to live by the promise of God.
Ishi kwa ahadi za Mungu.
Watu wengine wakikwambia kwamba you will not make it in life, wanaanza kuwaza kwamba fulani niambia you will not make it in life.
Some people you tell you don't make it in life. They start thinking somebody told me sitaweza kufanikiwa.
But you are not the product of what people say.
Wewe si matokeo ya watu wanachokisema.
You are the product of what the scripture says.
Matokeo yako ni ya kwamba kile Biblia inasema.
And that's why Jesus is giving us an invitation.
Na ndio maana Yesu anatupa mwaliko, njoo.
Just come. No matter what people say about your life, no matter what your neighbor says about your life, no matter what your teacher says about your life, just come.
Haijalishi watu wanasema nini kuhusu maisha yako. Haijalishi jirani anasema nini kuhusu maisha yako. Haijalishi mwalimu wako anasema nini kuhusu maisha yako. Njoo, wewe njoo.
No matter what doctor have said,
Haijalishi madaktari wanasema nini.
I will give you rest.
Nitakupa pumziko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
God is able to remove your burden.
Mungu anaweza kuiondoa mzigo wako.
So it's for us to know our burden.
Kwa hiyo ni sisi tuweze kujua mzigo wetu ni nini, tuweze kuamini nguvu za Mungu.
It's for us to trust God's power. The way the woman with the issue of the blood did.
Kama yule mwanamke alivyoamini, alikuwa anatokwa na damu, aliamini katika nguvu za Mungu na akaamini katika uwepo wa Mungu, ya kwamba nitakaposhika pinde la nguo ya Yesu nitapona.
She believed the power of God. She believed the presence of God. That when I touch the garment of Christ, I will be healed. So when you touch the garment of Christ,
Kwa hiyo ukishika nguo ya Yesu Kristo utapona.
you can be healed. Financially, emotionally, spiritually.
Kihela, kifikra, kiroho.
So you need to trust in the presence and the power of God.
Kwa hiyo tunafaa kuamini katika uwepo na nguvu za Mungu.
May the Lord bless you.
Naomba Mungu akubariki.
Just know there is rest in Jesus.
Jua ya kwamba kuna pumziko katika Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
There is rest.
Kuna pumziko.
Yes, you have been overwhelmed,
Ndiyo nimeshindwa, lakini kuna kupumzika.
but there is rest. Yes, you have burden, but there is rest.
Ndio nina mzigo, lakini kuna kupumzika.
Yes, things are not okay, but there is rest.
Ndio vitu havipo sawa, lakini kuna kupumzika.
It's for me to cry unto him.
Ni mimi tu nikamlilie yeye.
It's for him to believe in him.
Ni mimi tu nimwamini.
It's for me to appear
Ni mimi nijitokeze, nitokee mahali Yesu alipo.
where Christ is. That's why he says, come unto me.
Ndio maana anasema njooni kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
One time there was a man who died, Lazarus,
Kuna jamaa mmoja alifariki, alikuwa anaitwa Lazarus, na dada zake wakalalamika wakisema, Yesu, yani tunatamani ungekuwepo,
and the sisters complained. And they said, Jesus, wish you were here. Our brother could not be died by now.
ndugu yetu angekuwa amefariki sasa.
But Jesus, who was there to give them a rest,
Lakini Yesu aliyekuwa amekuja kuwapa pumziko akawahakikishia ya kwamba ndugu yenu atafufuka,
he gave them assurance that your brother will raise up again. Not in the future, but now.
sio baadaye, lakini leo.
God is calling us for a rest.
Mungu anatuita tupate pumziko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako kuna kupumzika ndani ya Kristo.
Tell your neighbor there is rest in Christ,
Licha ya mizigo ulio nayo.
despite the challenges.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
God is not a politician.
Mungu si mwanasiasa, ni Mungu.
He's God. So it's for us to believe in him.
Ni sisi tumwamini, ni sisi tumwamini.
It's for us to trust. Naomba tu tuweze kusimama. Sijui ni mizigo gani ulio nayo.
And ask you to get up on your feet.
Mwambie Yesu tu umesema kwamba nikuje kwako na mizigo yangu utanipumzisha.
Tell Jesus, you have told me to come to you with my burden.
Naja kwako na mzigo huu. Unamwambia ni mzigo gani? Tumesema you need to identify your burden. Naomba tuweze tu kusimama. Just tell Jesus, I come to you with my burden. I come to you with this situation. I come to you with this challenge. Father, we thank you, God Almighty.